Wa West TV.
Makubwa na mengi katika mchezo wa nusu fainali ya pili Kombe la Mapinduzi kati ya Simba Sports Club dhidi ya Singida Fountain Gate. Hapa na kwenda kukuchambulia na kwenda kukudodosea matukio yote ambayo yalileta utata yakimuhusu Meddie Kagere, yakimuhusu refali wa mchezo siku hiyo ya nusu fainali ya pili Kombe la Mapinduzi Cup, ambapo Simba alifanikiwa kuchomoa goli dakika ya jioni kabisa na kufanya mchezo kumalizika 1-1 na kwenda katika changamoto ya mikwaju ya penati. Lakini katika changamoto ya mikwaju ya penati kuna matukio kadha wa kadha yalitokea. Lakini tukianza kuchambua tukio ambalo lilipelekea Simba kuchomoa goli hilo, kwanza kabisa mpira ulipigwa na Saido kuelekea katika lango la Singida. Ikasemekana mpira umemgusa Kevin Kijiri, lakini golikipa akadakia mpira nje. Ni kweli mpira ulidakiwa nje, lakini utata unakuja, je, kweli ulimgusa Saido? Macho ya wengi yanaona haukumgusa Saido, lakini mwisho wa siku mwamuzi akaamua mpira huo ulimgusa Saido na golikipa kudakia nje. Kwa hiyo mpira huo ni kona. Kona ilipigwa, rebound ikamkuta Fabrice Luamba Ngoma. Ngoma akaweka mpira kambani. Mwisho wa siku 1-1 mpira unamalizika, ambapo ikapelekea timu hizo zote mbili kwenda katika changamoto ya mikwaju ya penati. Lakini huko kwenye upande wa changamoto ya mikwaju ya penati tunaona Meddie Kagere katika 1 na 2 mkwaju wake wa penati alikuwa kama amempasia Ali Salim, kwa sababu alitaka kuupiga kiufundi, lakini mwisho wa siku Ali Salim akili kubwa, timing nzuri, akaweza kuchukua mpira, yani akawa kama amepewa tu mikononi mwake, lakini ile ilikuwa ni penati ya kiufundi, lakini akili nyingi na uimara na ubora wa Ali Salim ndio uliofanya mchezo huo kuonekana yeye ni shujaa. Lakini lawama nyingi zimekuwa zikipelekwa kwa Kagere kwamba labda ameuza mechi au kwa sababu alishocheza Simba, kwa hiyo ni kama analipa fadhila, lakini hapana, ile penalti ilikuwa ni ya kiufundi, ni timing nzuri na akili nyingi za Ali Salim ndio zilizopelekea Ali Salim kucheza penalti hiyo.